Ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet. Jina langu naitwa Hilda Phoya, lakini niko na Goodluck Paul, na kwa hivi sasa tunaangazia chapa za leo, magazeti yaliyotufikia kwa siku hii ya leo. Hapa mezani ninalo gazeti la Nipashe, lakini pia ninalo gazeti la Majira.
Siku ya leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 8 ya Oktoba mwaka 2020. Goodluck.
Nadhani umesahau.
Wewe ulikuwa tu unataka nikukumbushe tarehe au ulikuwa unaifahamu?
Nilikuwa naifahamu bwana.
Sawa. Mimi hapa nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia nalo gazeti la Majira.
Mimi na gazeti la Mwananchi, lakini pia gazeti la Mtanzania.
Karibu uanze.
Nianze na Mwananchi. Haya, gazeti la Mwananchi, habari kubwa hapa inasomeka JPM Chakwera waweka mikakati ya kibiashara, wataka uhusiano wa Tanzania Malawi ulenge kuondoa vikwazo, kuinua uchumi. Wakubaliana ndege zisafirishe watalii kutoka Dar kwenda Lilongwe. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini hapa habari picha inamuonyesha Rais wa Malawi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akikagua gwaride la heshima lililoandaliwa na jeshi la Tanzania la wananchi JWTZ baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Rais Chakwera yupo kazini kwa ziara ya siku 3 ya kiserikali. Na habari nyingine hapa inasomeka LHRC kumsaidia mwalimu aliyekatwa kiganja. Habari zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lissu aibukia Kariakoo kwa usafiri wa mwendo kasi. Habari hiyo zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mtanzania awabosi wa mamlaka ya mapato nchini Sudan Kusini. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi.
Tuendelee na gazeti la Nipashe ama tuangalie hayo yaliyoandikwa katika gazeti la Mwananchi kwanza?
Tuendelee na Nipashe.
Sawa. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu hapa inasema karibu zaidi, JPM Rais Malawi wakubaliana kushirikiana uchukuzi, kilimo, uvuvi, madini pamoja na utalii. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akimlaki Rais wa Malawi Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akiwa na mkewe Monica Chakwera walipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuanza ziara yake ya siku 3 ya kiserikali. Kuna habari nyingine ikisema Magufuli ampigia Zitto kumpa pole, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia Lissu apanda mwendo kasi, anunua bidhaa Kariakoo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ikisema jaji mkuu asema mahakama tumejipanga kusikiliza kesi za uchaguzi mkuu. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia watu 7 mbaroni tuhuma za mauaji mlinzi wa bilionea, habari katika ukurasa wa 3. Na wafuasi Chadema matatani kwa madai ya kufanya vurugu, habari hii ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo.
Naam, Hilda.
Ndio.
Kwenye Mwananchi hapa habari kuu ziara ya rais wa Malawi kuja nchini Tanzania kwa kukaa siku 3 mpaka tarehe 9.
Habari hiyo pia tunaiona katika gazeti la Nipashe.
Na ipo pia katika gazeti la Nipashe. Lakini nyingine ambayo nimeiona hapa ambayo imenivutia sana pia ni Mtanzania ambaye amekuwa bosi wa mamlaka ya mapato nchini Sudan Kusini. Yaani raia wa Tanzania amekuwa kamishna mkuu
Huko
wa mapato ya nani Sudan Kusini, NRA. Kwa hiyo manake hapa sisi tuna TRA.
Ndio.
Raia wa nchi nyingine aje awe bosi wa TRA. Kwa sisi raia wetu amekuwa bosi wa mamlaka ya mapato ya Sudan Kusini.
Amekuwa bosi huko Sudan Kusini.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tunajivunia kwamba kumbe kuna watu ambao ni wasomi wazuri tu wa Tanzania ambao licha ya kwamba sio raia wa nchi husika lakini wanapewa nafasi ama fursa kama hiyo.
Tunajivunia nafasi mbalimbali za juu.
Hiyo ni fursa ya juu kabisa katika masuala ya mapato, kwa sababu mapato ya nchi kwa asilimia kubwa, hasa ukiangalia hizi nchi za Kiafrika, imekuwa ikitegemea sana ukusanyaji wa kodi Naam.
Ukusanyaji wa mapato. Na ndizo mapato kwa asilimia kubwa au kwa asilimia fulani inaendesha nchi hizi.
Ni nani huyo? Historia yake na vingine. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi.
Sawa, Goodluck. Na hapa kuna habari nimesikia habari katika gazeti la Mwananchi umeisoma ya kumhusu mwalimu.
Mwalimu aliyekatwa kiganja. Kumekuwa na matukio ya ukatili dhidi ya walimu.
Walimu.
Na hata ile siku ya walimu tuliagusia baadhi, lakini hili hapa lingine la mwalimu kukatwa kiganja.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimejizatiti sasa kumsaidia huyu mwalimu ambaye amekatwa kiganja kwa katika masuala ya kisheria na haki zake na kadhalika.
LHRC.
Habari zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi.
Sawa. Sasa katika gazeti hili la Nipashe, kama tulivyoangazia huko kwenye Mwananchi, tumeona hii habari kumhusu rais wa Malawi hapa nchini Tanzania, lakini pia tuliangalia katika habari zetu. Wamekubaliana kushirikiana katika maeneo mbalimbali ikiwemo utalii wakiwa wametaja, lakini masuala ya uchukuzi, kilimo na uvuvi pamoja na madini. Miongoni mwa masuala waliozungumzia ni swala la korosho, kuwa kuhusu zao hilo la korosho katika kilimo hasa.
Nimeona pia wamekubaliana kwamba sasa ndege za kuwa zinabeba watalii kutoka Dar es Salaam kwenda Lilongwe, Malawi.
Ushirikiano huu baina ya nchi moja na nyingine Afrika umeonekana katika nchi nyingi pia. Tuna ushirikiano mzuri na kwa mfano nchi ya Uganda, lakini pia nchi za Kenya kama jirani.
Ni kweli Hilda, na hata ukitazama hii ziara ya Rais Lazarus Chakwera ni ziara ambayo nadhani ni ya kimkakati na ni ziara ambayo itakuwa na manufaa makubwa sana kwa kuzingatia kwanza Malawi na Tanzania ni nchi ambazo zimekuwa na uhusiano wa karibu, kwanza uhusiano wa kihistoria, lakini pia uhusiano wa kijiografia kwa maana ya kwamba ni nchi ambazo zinapakana, lakini vile vile Dr.
Manufaa
Lazarus Chakwera sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa SADC. Akitarajiwa sasa mwakani atakuwa mwenyekiti wa SADC ambaye ataongoza nchi zote hizi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika.
wa SADC.
Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa sababu itajenga uchumi wa Tanzania na Malawi, lakini pia hata kuimarisha ushirikiano wa hizi nchi nyingine za kusini mwa Afrika.
Haya, tukiendelea kuangazia magazeti mengine ambayo tunayo hapa, tunaangazia sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari zilizoandikwa hapa ni pamoja na habari inasema ni historia mpya Tanzania Malawi. Inasema Rais Magufuli Chakwera wadhamiria kuimarisha uhusiano zaidi, fursa mbalimbali za kunufaisha nchi hizo zaanikwa katika nyanja za uchumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akisalimiana na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Malawi Dr. Lazarus Chakwera mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ikiwa ni Terminal 1 jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari ikisema Dr. Mwinyi kujenga bandari kutokomeza wizi wa mifugo. Habari nyingine ikisema Waziri Mkuu aipa siku 3 Wizara ya Kilimo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Lakini pia kumbukumbu Mwalimu Nyerere yaelezea mafanikio yake. Habari hii ipo katika ukurasa wa 17. Rais Shein atoa wito baraza la chuo kikuu Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema viongozi vyama vya siasa watoa angalizo zito. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia ACT yavuna wanachama wapya. Habari katika ukurasa wa 4. Na hapa kuna habari nyingine inasema akamatwa kwa tuhuma za kumuua mke wake katika habari ukurasa wa 3.
Haya nisome Mtanzania. Mtanzania, habari kuu, JPM afungua ukurasa mpya na Malawi, asema isijione kama nchi iliyofungwa. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, wenyewe wakijinasibu kama fikra ya kinifu. Habari nyingine hapa inaandika afisa elimu adaiwa kumchapa viboko mwalimu. Habari zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. NEC yatoa siri malalamiko ya Chadema. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini hapa juu naona Profesa Mwakalila akisema kwamba akieleza mafanikio chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Habari zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mtanzania. Haya ambayo tumetoka kuyasema ya walimu kupitia kadhia za hapa na pale. Tunaona mwalimu tena amechapwa viboko. Mwalimu amechapwa viboko na afisa elimu.
Amechapwa viboko.
Kisa
Walimu wanapitia mengi.
mwalimu anasema alikuwa mgonjwa kuweza kwenda kazini. Kwa hiyo afisa elimu akamfuata nyumbani akamcharaza viboko.
Walimu wanapitia changamoto nyingi.
Sana. Na hili ambalo tumeliona pia hapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambacho kimeamua sasa kufuatilia hilo sakata la huyo mwalimu ambaye amekatwa kiganja cha mkono.
Na kama Ambaye amekatwa mkono, Kiganja.
Na hata hili nadhani kwa kweli sio tu Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hata mamlaka nyingine zinazohusika, serikali na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwenye kufuatilia haya ili kuendeleza ile hadhi ya mwalimu, kwa sababu tunafahamu wote kwamba kila mtu amepita kwa mwalimu, kila taaluma.
Lazima kila taaluma, lakini pia kila mwanafunzi, kila mtu kwanza kwa wakati mmoja ama mwingine aliwahi kuwa mwanafunzi. Na huwezi kuwa mwanafunzi bila kuwa na mwalimu, lazima kuwe na mtu wa kufundisha.
Ni kweli. Au kufundisha ni kweli. Na kuna nchi ambazo kwa kweli hata hasa nchi ambazo zimeendelea, kuna msemo huo anasema teaching is a noble profession, kwa maana ya kwamba ufundishaji ama ualimu ni taaluma ya kuheshimika, yani taaluma yenye heshima pengine kuliko hata taaluma nyingine zote, kwa sababu taaluma nyingine zote ni zao la mwalimu.
Ndio. Ni taaluma.
Kwa hiyo
Na lazima mwalimu akuelezee ama akufundishe. Na walimu upo katika ngazi mbalimbali. Tunaona kuanzia ngazi ya chini ya chekechea, ya shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu na kuendelea. Elimu haina mwisho kama wanavyosema.
Ni kweli Hilda. Na tunahitimisha hivyo kwenye chapa za leo.